Kwake Yesu nasimama, nasimama.
Kumaliza kazi, taji Anyanya atavishwa. Kumaliza kazi, taji Anyanya atavishwa.
Akavalishwa taji.
Maliza kazi utavalishwa
Baba amemaliza kazi akavalishwa taji.
Maliza kazi utavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Baba amemaliza kazi. Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Mwili ndio huo unaingia nyumbani.
Ukimaliza kazi utavalishwa.
Baba amemaliza kazi akavalishwa taji.
Imekupendeza wewe Bwana,
Imekupendeza wewe Bwana,
imekupendeza.
Baadaye ya kuweka mwili kwa meza watoke, alafu familia izunguke mwili hapo ndani. Katikati wengine itakapotoka hapa nje, kila mmoja ataona mwili. Sasa familia ifuate na wale wengine.
Oh, mauti ni njia,
Ni njia,
ni njia,
ufalme wa mbinguni,
kaburi ni njia,
wa mbinguni,
kunao watacheka, kunao watacheka, na mama.
Ah, sawa. Wape nafasi familia waangalie. Msiegemee sana, msiegemee sanduku, mshike sanduku.
Imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza siku ya leo, imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza siku ya leo, imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza siku ya leo, imekupendeza, imekupendeza siku ya leo, imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza siku ya leo. Imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza. Imekupendeza wewe Bwana, imekupendeza wewe Bwana. Imekupendeza siku ya leo. Usifadhaike wewe mwenyewe, aliyelala tutaonana kwa Baba.
Taji.
Maana hapo ndio mwili unashuka polepole, unakuja polepole,
Taji yake mama imewekwa tayari taji.
mwili polepole,
Imewekwa tayari taji.
ndio huo mwili unakaribia kwa jukwaa lake,
Taji ya uzima imewekwa tayari taji.
mwili unakaribia kwa jukwaa lake polepole
Imewekwa tayari taji.
Taji yake mama imewekwa tayari taji.
polepole, ndio mwili ndio huo unawekwa kwa tenki yake, kwenye meza yake.
Imewekwa tayari taji.
Taji imewekwa tayari taji.
Imewekwa tayari taji.
Naona wawekaji wanaweka taratibu ili waone
Taji yake mama imewekwa tayari taji.
imekaa vizuri, sije ikaegemea upande mmoja ikawa na wawekaji wanaangalia kwa uangalifu sana
Imewekwa tayari taji.
Taji imewekwa tayari taji.
ili iwekeke vizuri. Naona sasa wawekaji wamemaliza,
Imewekwa tayari taji.
Taji imewekwa tayari taji.
wamemaliza.
Imewekwa tayari taji.
Taji yake mama imewekwa tayari taji.
Imewekwa tayari taji.
Taji imewekwa tayari taji.
Mzee Johnson Charo ni babangu mdogo, babangu mdogo ambaye ni baba mdogo rika. Basi kwa wakati huu sitachukua muda mrefu, yangu tu ni kumkaribisha nyote ambao mmepata nafasi kuja hapa ili kuwa na hii ibada pamoja nanyi, ili sasa tuweze kutayarisha safari ya mama kurudi pale mahali ametoka, na baadaye akapumzike kwa muda, ndio baadaye kesho kutwa awe atapelekwa Mariakani ambapo kutakuwa na mazishi. Basi karibuni nyote, nitazungumza tena baadaye, lakini muda huu wa kukaribisha. Nashukuru kwa uwepo wenu. Kama vile mnaji wa kwanza aliposema ya kwamba kama umepigiwa simu, kama ni simu ndogo unaweza kwenda pale kwa wazee na kwa kina mama, tarudia ni huko ndani, na vile vile nyuma ya hii nyumba kuna mahali ambapo pametengwa kwa kuweza kushika simu. Basi jisikieni huru, hili ni boma la Wakristo. Mama aliyelala pale ni Mkristo mkubwa, na tungetaka hali hii tuichukue kidini ili tusije tukaenda nje na mapendekezo yake. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu ambariki.
Ningependa kushukuru sana mama yetu. Mama yetu kwanza alituvuta sana kwa Mungu. Kuna Mungu anaitwa Mungu wa mama mwanzilishi, ambaye ni Mungu aliye juu mbinguni, yule Mungu mjuae, Mungu wa kweli. Mama kila wakati alinena tu ya Mungu. Mama alipokuwa hata anaolewa alisema alikuwa Muislamu, lakini alipogundua kuna Mungu Mariakani wa Mungu, Mungu wa ukweli, alipatana na nyanya mmoja na alimvuta huko kanisani na akamuona Mungu, na ndio maana akatuvuta kwa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, na tumeishi katika hiyo hali ya Mungu, na alitufanya tukae hapo hapo na tusibanduke mpaka siku hii ya leo. Hata wakati alipokuwa yuaaga aliyanena mengi sana ya kuwa tukae kwa Mungu, na hilo ndio jambo muhimu zaidi kuliko kila kitu hapa duniani. Maanake alisema ukikaa kwa Mungu maneno yote yanaenda sawa, ukikaa nje utababaika tu sana. Kwa hivyo mama yule aliyelala pale yuko huko ambako ni kwa Mungu. Hata maombi yake ya mwisho alikuwa Mungu afanye mapenzi yake. Kwa hivyo hilo ndio jambo la muhimu zaidi. Haya, la pili, katika hali ya masomo tunamshukuru sana. Alijikukuta kukukuta kila mahali, yeye na baba, ndio tupate kusoma. Si hata walikuwa na mali, hawakuwa na fedha, lakini waling'ung'uta hapa na pale, lakini sote tumesoma na tumeelimika. Kwa hivyo ni jambo la muhimu pia, na ndio jambo la pili.
Jambo la mwisho, alitaka sana tumnene huyu Mungu. Kwa hivyo mtu yoyote anayejua huyo Mungu, Mungu wa ukweli, awe anasambaza, anaambia wenzake kuwa na roho safi, kukaa pamoja na tuwe na umoja. Hilo ndio jambo ambalo alituachia. Hasa mimi aliniachia na mdomo wake akisema, wachilieni yote na mwachie Mungu na muishi kwa Mungu. Watoto wote watakaokuwa wako katika nyuma yangu wakae kwa Mungu, msitoke hata kidole chenu, vidole vyote viwe pale ndani, mkae kwa Mungu. Kuna watu wa Mungu watatusaidia na tutaenda mbele. Kwa hivyo dunia nzima mtakapokuwa mnatembea, hata nyinyi wenzangu, mkae mkijua kuna Mungu wa kweli. Kwa hivyo mkae kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi langu namshukuru Mungu ambaye mwanzilishi. Hakika kila kitu chote hapa duniani hakina muhimu, lakini kuu ni lile la kumtegemea Mungu. Amen. Kwa hivyo nashukuru mwanzo kwa niaba ya kanisa kutupatia wasia ambao leo ndio mnaona tumesimama pembeni yenu. Kusema kweli, kama si zile faraja yale mahusia ya mama zangu kina Mami Chea, Mami Mbogo, hao ni wamama ambao kusema kweli Mungu awabariki, wamenikumbuka na wengine wengi wameniombea, wamekuja wakanikanya hata karibu wanipige, kunaambia kwamba kuna matumaini kesho. Jambo kama hilo kusema kweli ndio linafanya hata leo nimesimama hapa. La pili ni kwamba namshukuru Mungu wa mwanzilishi kupitia mhubiri wetu Pastor William Katana na Pastor Daniel Mbogo. Hao ndio wahubiri ambao niliongea nao wakati wa mwisho. Hakika kukaa kwa Mungu huyu hata maarifa unapokea. Nakumbuka nikimpigia Pastor William Katana nikamwambia, Pastor, nataka nikupigie simu lakini mama utamwambia kwamba wewe ndio umempigia. Jamani, hiyo siku mama alichangamka hata akaenda mashauri kwa pastor. Sikuwa nadhani kama mama atakubali. Mama alikubali, akaenda wakaongea. Tena pastor alikuwa ananipigia kila mara, mwanangu afanya vipi? Waendeleaje? Mama ni mzima? Mwekee simu, mwekee simu hata kama hawezi, mimi niko hapa kwa simu, mtandao siku hizi nasaidia. Kwa hivyo pastor akamwombea hilo jambo hilo, alinipatia faraja kuu ya mama kutuacha duniani. Kama ingekuwa si hivyo sijui ingekuwaje leo. Lakini nashukuru sana mama huyu alisimamia imani, alipenda watoto wake wamjue Mungu, tukae katika Bwana. Alituombea wanangu, shikani la Mungu, tumikia Mungu, angalia ile ya Mungu atakuokoa, acha na mambo yote ya dunia hii, hata kupeleka pahali. Kama ni kutolea Mungu, jitoe kwa hali na mali, ili hakika kesho yako itakuwa ile ya baraka. Hata nyinyi wenyewe naamini mko hapa mnaona kwamba hakika mazishi ya mama si mazishi ya kawaida. Haya yote ni maombi ya watu wa Mungu kupitia mtumishi wetu Emmanuel Mzungu. Mimi nashukuru tena mama huyu alikuwa na upendo hata kabla kufa kwake. Hiyo siku ya Jumapili nilikuwa nimekaa naye pale dirishani. Akaniambia, mwanangu nishikilie mkono wangu. Nikamshikilia mpaka nikachoka. Nikasema acha nichuchumae nimweke kwa huu hapa magotini. Nikamshika. Nilipokuwa nimemshika nikaanza kujitonesha, nikaanza kushika vidole vyangu, nikaanza kuviweka na vya mama. Hata moyoni mwangu nikasema mimi siwezi kuwa kama mama. Pendo lake, alitupenda, alituombea, alitutarajia mema. Mwanangu jikaze, hata kama watu wanakuona unakaa vipi, lakini wewe kuwa shujaa, kuwa shujaa wa imani. Ombea ndugu zako, ukiwa pale popote waombee. Wewe ni shujaa wa kuombea, waombee, waombee wafanikiwe, waombee mabarabara ndio huyu juu ni vipi. Kwa hivyo nashukuru sana, sina mengi kwa sababu ya muda, najua tutapata nafasi tena tuongee. Mimi sina mengi, nataka niwashukuru tena. Hakika muonyesha upendo ule wa kweli kuja kwenu. Mbarikiwe sana.
Taita wale ndugu zangu wa kiume, tuko wanaume wanne kuje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa niaba ya mama mimi nashukuru sana, maana zawadi kubwa mama alitupatia ni kutupeleka kanisani. Amen. Kama mama hangeng'ang'ana kutupeleka kanisani, tungekuwa tumeharibika. Amen. Tulelewa miji ambayo ilikuwa iko na anasa, tulelewa miji ilikuwa na raha nyingi, lakini mama aling'ang'ana sana. Tuende kanisani, tuende tutengeze njia zetu, tuende tusikize wahubiri, tuende tufanye kazi huko kanisani. Sema endeni muoshe kanisa, endeni msaidie kupika chai, endeni msaidie kujenga. Sikuelewa nikiwa mdogo, Nilikuwa nafurahia kwenda huko church, maana chai ilikuwa tamu, lakini kumbe ilikuwa ni wokovu wangu. Amen. Na kuanzia tuone huo mwangaza na huo mwelekeo, nashukuru Mungu hatujapotea. Tuna yumba yumba hapa na pale. Mungu ametutoa mavumbini katika umasikini mwingi. Tumetoka nchi kavu, nchi ya umaskini. Tumesoma shule ambazo hata kuvaa viatu ilikuwa ni muujiza, lakini mama aling'ang'ana, hakuweka matumaini yake kwa wanadamu, aliweka matumaini kwa Mungu. Tulikuwa tunavaa viatu vile vya kutengenezwa na tairi za gari, nguo zetu zilikuwa zimetoboka kwa pale Mariakani. Lakini nashukuru wapendwa pale Mariakani, majirani, washirika walitushika mkono sana. Mama akiwa chini, wamama wa kanisa nilikuwa nawaona wanamtembelea, wanamtia nguvu, na sisi tunang'ang'ana, tunapelekwa kanisani. Huo ulikuwa msingi mzuri, hata kama baadaye kila mtu alitawanyika, lakini msingi ulibaki ndani yetu. Hiyo ni zawadi kubwa sana ambayo mama alituachia. Sio mimi kijana peke yake, kuna huyu atajitambulisha. Mimi naitwa Mumba, mimi ni kijana wa nne.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Herbert Santa Charo. Kama alivyosema ndugu yetu George kwamba kwa wanne mimi ni firstborn, lakini tulizaliwa twins. Kuna mwenzangu hapa, na mama alikuwa akiitwa Mama Safari, lakini watu wengi Safari hawamjui, maana Safari alikuwa kidogo ameenda safari, na hiyo safari sasa mimi nikabaki hapa. Sasa wengi wananijua mimi sana. Nikazaliwa wa pili, so ni firstborn, lakini nasema huwa niko mimi ndo wa pili. Nashukuru sana maana kwa kweli mama yetu sijui kama kuna siku hakwenda kanisani kwa sababu nyingine yoyote ile. Sisi tulikuwa tunamhepa, tunaishi Nairobi kule sehemu moja inaitwa Karen. Mama anatuambia twende kanisa ya Kibera. Na sisi tulikuwa tunaona Kibera ni pahali kwa wahuni, tumejiweka katika ile mawazo ya wale watu wanaishi Karen matajiri. Lakini mama siku moja akaniambia, Santa, tegemeo lako liko wapi? Nataka mwanangu uje uoe, nataka uje uishi maisha mazuri, ili uje usaidie ndugu zako hawa, ama tuishi maisha mazuri kama familia. Na akasema hakuna pale kwingine ambao unaweza kwenda mwanangu. Umesafiri pengine nchi za wapi na wapi, lakini naomba tushikane na wewe, kutana na wewe Kibera kanisani, kanisa ni ya vumbi, utaingia. Na mimi kweli nikaamua nitafuata mama. So, sisi sote kama familia tunashukuru mama yetu. Maana mama yetu kwa kweli, mimi nilizaliwa nilimkuta yuko Miracle. Na sisi tukashika mwenendo wa mama. Na mama kwa kweli hakuna kitu kingine alikuwa akiongea hapa nyumbani. Watoto wake tukija kutoka Nairobi anakuuliza, mwanangu, je, unaenda kanisani? Hii ndio swali la kwanza mama alikuwa anataka ajue. Uko Nakuru, uko wapi? Mama anakuuliza swali la kwanza tu, hata si uzima wako, mwanangu, je, unaenda kanisani? Kuna mapasta huko wametumwa na mtumishi wa Mungu. Asikize, hata kama unaogopa, wewe sikiza tu, utapata lako. Katika hiyo njia nashukuru mpaka mama akani advise, akaniambia mwanangu utaoa hata kama huna kazi. Kwa hivyo namshukuru sana mama. Leo niko na familia, kuna nyumba na mambo mengi tu, lakini yote mimi nikipiga picha, hata ile kazi ambayo nafanya sasa hivi, mamangu ndiye aliniombea. Mungu abariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naitwa Steven Safari. I'm the first born. So mimi langu sina mengi ya kusema. Mama alitenda mambo mengi sana. Alitusukuma sana mambo ya Mungu na tuliona mwangaza katika maisha yetu. So mimi nashukuru tu. I know kule aliko is on the safe side, I mean, of the life. Kule aliko yuko poa na tutapatana tu siku nyingine.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Shadrack Bawa. Mimi ni mtoto wa 8 wa mama.
Kijana wa mwisho wa mama. Wengine pia waliniita mtoto wa mama, ambalo jina ambalo kwa wengine ni kama matusi, lakini mimi nilifurahia sana kuitwa mtoto wa mama. Maana mama alinipenda sana, na mtu akiniita mtoto wa mama nilikuwa nafurahia sana. Maana nikifikiria katika safari yangu ya maisha, mama amekuwa nami, amekuwa nami bumper to bumper. Ameniombea, amenionyesha maisha ya kanisa. Nilikuwa naenda kanisani nilikuwa mdogo na nilazimisha ili nipate kumjua Mungu na kule mbeleni katika safari ya maisha nipate kujisaidia huko mbele mbele. Namshukuru kwa yote, na najua sasa amepumzika pema na tutapatana baadaye. Mbarikiwe sana.
Asanteni sana. Na nikasikia vibaya kumwacha mtoto mmoja, mama aliongeza, anaitwa Steve. Kuna wale wa kuzaa na kuna wale wa kuongezewa na Mungu. Steve pia kuja usalimie kidogo. Nashukuru sana maana siku za mwisho mama alikaa na wahubiri sana. Alitengeneza njia zake. Alikuwa kila wiki for the last 6 weeks akosi siku mbili anaenda nakaa na Pastor Katana na Pastor Mbogo. Mama alitengeneza njia zake sana. Kuna siku hata aliuliza mwanawe, mimi jameni, kama nimechukua cha mtu cha haramu, Mungu anisamehe. Aliongea na mafumbo mengi sana. Alikuwa anajitayarisha safari yake ya kuondoka. Alikuwa ananiuliza kwa simu, mimi jameni, nitaona harusi za wajukuu wangu. Alikuwa na mafumbo tunakemea, lakini mama ni kama alijua safari yake. Na mimi najua pale alipo ni mahali pazuri, maana alitengeza njia zake. Kule alienda ni kweupe kuzuri. Akirudi hapa pengine atajichafua tena. Aliona roho ni safi, akaamua kufuata ule mwangaza ulio mbele yake. Nashukuru mimi sina wasiwasi. Mama alikuwa mikononi mwa watu wa Mungu mpaka dakika ya mwisho. Hata nakumbuka nikiwa Nairobi, kuna mapasta wa Kitale walimuombea, na pasta wa Triva alimuombea kwa simu. Na alikuwa si kuombewa peke yake, ilikuwa ni kuungama na kuombewa. Kuungama, kutengeza njia zake na kuombewa. Nadhani ilifika mahali pengine mama alikuwa na nafasi arudi huku ama aende kule, lakini kule ni kuzuri zaidi. Kwa hivyo mama, mimi sina wasiwasi, ako mahali pema, ako mahali pazuri, ako mahali peupe. Ni sisi tung'ang'ane, tutengeze njia zetu, tumfuate huyo mama. Maana tarehe na siku hatuna appointment, hiyo imefichwa na Mungu. Hatujui ni leo, hatujui ni kesho, lakini naomba tu tukue tayari kama tunataka kwenda kumuona mama tena.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Steve. Nimeoa katika hii familia, mtoto wa pili ambaye anaitwa Nelly. Huyu mama alinifunza mambo mengi sana na yeye ndiye aliyenipa familia yangu. Sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda, maybe tutaongea Saturday zaidi. Mungu awabariki.
Asanteni, Mungu awabariki sana.
Mimi kwa majina naitwa Mama Gideon, jina langu ni Grace. Nachukua nafasi hii manake jana Mumba huyu Mariakani ni jirani yangu tu kule karibu na polisi. Niliposikia kuwa leo mwili unatolewa, nikaona ni vyema nami nije huzunike pamoja. Kifo ni ahadi ya Mungu, japo ni jambo ambalo ni gumu, lakini ni njia ya kufika mbinguni. Kwa hiyo familia, nawapa pole, jitie nguvu. Mungu alijua siku ya leo tutakuwa mahali hapa, sisi hatukujua. Lakini yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu atakayebaki hapa duniani, sote tuwasafiri. Ni jambo gumu, lakini nimeshukuru kwa wale vijana ambao wamesimama hapa mbele. Hata mimi nimesikia amani sana, nimesikia furaha, Mungu amewatia nguvu. Hata
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ile wa kuongea polepole ni mimi, sababu nasikia ni kama nitalia, lakini nyinyi nikiwaambia Bwana asifiwe mnatakana mshauti kabisa. Bwana asifiwe. Mimi ni mwalimu na nikipatiwa wakati mwingine huongea sana, lakini wakati huu sitaki kuongea sana. Jumamosi niko na muda wa kuongea, hata kama nataka kuongea yaliyo wapi. Mimi nashukuru bibi yangu huyu, dada yangu huyu, kwangu kama mama yangu mpaka wakati mama afe 2012. Sijakuwa na mshauri wa karibu kuliko huyu bibi yangu. Wakati tulipatana, Mungu ndiye alikuwa kweli amenichagulia. Nilimjua kwa secondary kidato cha pili, ikiwa nimetembelea anti yangu kule kwao Duruma. Naona tu msichana huyu anacheza mbele yangu na wengine, lakini kila nikiangalia huku jicho linarudi pale. Bwana asifiwe sana. Nitaongea kwa furaha kwa sababu kulia nimelia sana, hata sijui kama nitalia tena. Kwa hivyo katoka huko, that was 1970. Sema naenda kwetu, lakini yule Mungu atuajalie. Bwana asifiwe sana. Nashukuru nilikaa mpaka nikamaliza form 4, kaenda mbele ya masomo huku na kule, lakini mwaka wa 75 nasema nitamtafuta yule dada. Kwa ukweli ule walipokuwa kule Duruma, nikaambiwa wamehama wako pahali fulani huko Mombasa. Ndugu yangu sitamsahau, kuna yeye mpaka saa hii, na najua hakuja kwa sababu ya ile hali yake. Ndugu yangu Bakari tafuta kule alipokuwa. Wakati huo yeye naye alikuwa anasoma college pale Coast General. Nikamfuata kwa ndugu yangu, yule dada yetu ako wapi? Ananiambia kama unamtaka tutakupeleka. Ona kama ni mbali sana, kumbe ni pale Jomvu. Mimi nilikuwa kule sehemu za Majengo kule Mombasa. Haya, tukapanga tukaenda. Sasa nasalimia, nikamsalimia, ule udogo alikuwa nao ulikuwa umehama. Sasa kifua kimejaa vizuri kwa msichana mkubwa. Bwana asifiwe sana. Naongea kwa sababu wakati huo kwambia kama ungejaribu kunitoa ungenitoa. Wakati huo naambia historia tu. Mimi hata ningetaka mnipatie muda, lakini wacheni. Sababu kama nikulia nitalia, kama nimelia sana. Ndio kutoka hapo wale walikuwa wanajaribu kunichallenge juu yake walishindwa kabisa na yeye. Yeye alisema huyu nilimkuta kule, ni wewe. Aliniuliza ni wewe tulikuwa kule wakati ule. Nikamwambia ni mimi. Akasema basi. Wale wengine walikuwa wanapiga application akazikatilia zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kaandamana kutoka wakati huo, nashukuru nilikuwa nimeongozeka hata nyumbani. Kaambia wazazi wangu, nimepata chombo chema, ningetaka muende mkazungumze na wazazi wa msichana yule. Walichukua hatua baba na mama mpaka kwao pale Jomvu, wakaongea. Mzee alikuwa Koduruma, lakini aliitwa kwa sababu ya maongezi ya mimi patanishwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kutoka hapo tukapatanishwa. Na mimi nilipomaliza hata nilikuwa niko katika haya ninasoma masomo ya juu, nilikuwa nafanya haya diploma wakati huo kwenye electrical engineering mwaka wa mwisho. Ndio nikamwambia baba, hata ikiwa inawezekana hata leo ni sawa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni 78. Kwa kusema kweli, ukisoma vizuri serikali itakutambua. Huo nilikuwa nimepata full sponsorship ya serikali, someshwa, nalipwa mshahara. Bwana asifiwe sana. Ndio nikasema basi hata akija hatasumbua. Ndivyo tulifanya 1978, nikiwa bado niko katika hali ya masomo yangu ya hali ya juu, nikamuoa dada huyu. Alipotoka kule kwao alikuwa Muislamu kama vile mtoto wangu alivyoongea. Alipokuja akaona mwenendo wangu na vile ninaenda, anauliza uliza maswali. Mimi nikamwambia huu mwendo wangu hata wakati huu ukiona ninaenda kanisani na kurudi, usiniulize mimi. Hapa kuna mama wa imani, tafadhali msikize.
Huyo mama, mamangu mkubwa, wale wataenda Mariakani watamuona. Jana ama juzi nilipokuwa Mariakani kuniona tu aliangua kilio hata karibu afaint. Nikamwambia mama, usifanye hivyo. Mtoto wako utakuja kumuona, utaagana naye katika hali yake ya aliyo, lakini hii kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Kile nitakachoongea cha muhimu, baba marehemu Mzee Choyo Matusi alikuja akanishika mkono na akamwambia, mwanangu, nimekupatia huyu mwana. Akataja jina ambalo sijalisahau, nimekupatia Kanzerenzere. Kamuuliza Kanzerenzere ni nini? Nikamwambia wewe shikilia, utakuja kuona. Sasa alisema hivyo kwa sababu anasema nimekupatia msichana, roho yangu safi, na chochote kile ambacho Mungu atakupatia utaona. Nashukuru sababu kama ni watoto nilipata. Na katika hali hiyo kila pahali tulikuwa tunaongozana, bibi yangu huyu tulikuwa tunasikizana sana, tulikuwa tunaenda pamoja hata wakati huu. Na kwa sababu tulikuwa tunapendana, bibi yangu alikufa mikononi mwangu. Kaamua twende hospitali hapa nje. Tunaenda twende. Kwa nyumbani, kufika kwa gari shindwa kabisa na kuingia. Sema nisiende pahali popote. Sasa kule kukanyaga chini, kule kujaribu kumsupport na mwanangu huyu Neli kaka pale, daktari alikuwa amekuja kumuona. Basi haikuchukua muda, pumzi zikamwangama na akawa ndio anaenda kuaga. Kwa hivyo ni hali ya huzuni mkisikia, lakini Mungu alikuwa amemtayarisha. Aliona tu anafunga macho na saa hiyo unaona analegea, kumbe ndio basi. Kwa hivyo huyu mimi sema Mungu anisamehe kwa chochote kama niliongea chochote kibaya ama chochote nimefanya kibaya, lakini huyu mama alikuwa kwangu ni mlezi, alinilea kwa mambo mengi. Sema ni asante, mimi sina mengi, ile nilikuwa nimwambie tulitoka wapi mpaka tumefika wapi mpaka Mungu ametufikisha hapo. Vile watoto wameongea wenyewe kuhusu maisha yao, ni kweli tumeng'ang'ana na huyu mama. Nashukuru pahali ambapo amewafikisha kule mbele, labda endelea mbele na kutuongoza. Sina mengi, ile ambacho tunataka ni kwamba Jumamosi ningetaka hata yule MC patie muda niongee yote yaliyo ndani, ndio niweze kumwaga bibi yangu kwa kweli. Nashukuru viongozi wa kanisa. Hebu niwaambie, niliokoka nikiwa mdogo sana, lakini hiyo nitaenda kuwaeleza ikiwa ni story inaendelea kule Mariakani. Kwa hivyo wakati huu wakati wa kukaribisha MC naye azidi kuendelea na program. Mengi tutaongea zaidi. Nilikuwa nafikiria hata sitaweza kuongea, lakini kumbe machozi hukauka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu vile vile na kutupatia faraja zake, na tutaendelea na vipindi kama vile tulivyopanga. Mungu pia atusaidie ili kila pahali tunapotenda aweze kutuongoza na zaidi mapenzi yake dhihirishwe. Bwana asifiwe sana. Hayo machache, Mungu awabariki.
Amen. Neno mazuri, hata hayo makofi ni kidogo. Amen.
Huyu mama ni mama ambaye tunatoka sehemu moja. Kwa majina, kwanza mimi naitwa Duncan Mkala, mimi ni Mduruma, na sehemu ambayo anatoka huyu mama, mimi natoka Gandini, yeye ana huku nyuma sehemu za Mabesheni ndio kwao huyu mama. Na huyu mama alikuwa ananipenda sana. Amen. Hata hawa watoto hawajua kwamba mimi ninatoka pamoja na huyu mama, hawajajua, lakini mimi na yeye tunajuana, maana tulizungumza kwa urefu sana mpaka tukawa sasa tunatoka sehemu moja. Tena la ajabu ni kwamba
Tukaja sehemu moja ya Miracle Revival Fellowship Church. Sisi ni washirika wa hapo. Amen. Sisi ni washirika wa kanisa hilo, mimi na huyu mama. Pengine wewe si mshirika. Sisi na huyu mama, ninazungumza mimi na huyu mama, maana tulipatana. Kwa hivyo sasa mhubiri yuaja na tunaokoa wakati, kwa sababu wakati nao umeenda. Hata ningezungumza mengi zaidi, lakini kwa sababu ya wakati, mimi ningekuomba uwe na neno moja kumsikiza mhubiri. Mhubiri yuaja na ana maneno ya uzima. Amen. Kuna neno nataka niliweke hapo, pengine wewe ni mgeni, na tuna neno tunalizungumza kwa sababu sisi ni wa Miracle na tuna Mungu wa mama mwanzilishi. Pengine anakukwaza kidogo, usikwazike. Fanya uulize ni kwa nini. Kwanza mimi nataka nikueleze, mimi ndio nina sababu ya kusema Mungu wa mama mwanzilishi. Amen. Sasa nisikize vizuri kwa ufupi, alafu nimlete mhubiri na kutayarisha, kwa sababu kuna neno Mungu wa mama mwanzilishi pengine linakukwaza hili neno. Sasa usikwazike, nisikize mimi kidogo, halafu usikize yule mhubiri ambaye aiwaja nyuma yako. Amen. Mimi mnayeniona hapa ni mtu ambaye nilikuja hapa na shida nyingi sana. Hili kanisa lilikuwa liko na mbuzi na kondoo, ilikuwa mchungaji ni mimi, na kule nakotoka hakuna mtu aliyenisomesha hata siku moja. Amen. Lakini nashukuru Mungu, nilipokuja hapa nilikuja nikajaliwa kusikiza mhubiri, na mhubiri wangu ambaye nilimsikiza kwa mara ya kwanza alikuwa ni missionary mzee Elisha Ingosi Kitai. Huyo ndiye mhubiri wangu wa kwanza niliyemsikiza. Sasa nilipomsikiza yeye, Mungu akaniajalia hata leo niko na nyumba hapa Mtwapa mbili, na hata nina gari iko hapo. Mimi ambaye sikusoma na sina shida, simlaumu hata yule ambaye hakunisomesha. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi ndio nina sababu ya kuita Mungu wa mama mwanzilishi, kwa sababu kama hivi sasa unashika njia ya kuenda Kidutani, amen, lakini uende hivi ukashikwe junju, unataka kuuliza njia ya Kidutani, upatane na Kadenge. Kadenge akwambie sasa umekosea tangu Mtepeni, wacha sasa nikuonyeshe njia. Ukifika kule kile Kigiriama kamili ni Mulungu na Kadenge. Amen. Sasa basi, lengo letu sisi wa Miracle ni kuingia mbinguni. Hilo ndio lengo kubwa. Hilo ndio lengo tu kubwa. Umeokoka lakini uingie mbinguni. Amen. Kwa hivyo leo tuna huzuni kwa sababu mama tumempenda, lakini sasa yeye amemaliza kazi, bado wewe. Sasa nisiwe na maneno mengi, mimi ndio na sababu ya kusema Mungu wa mama mwanzilishi. Kama una sababu kama yangu, saa hii mimi nami na drive kama wale waliosoma. Wengi wamesoma hapa, lakini wengine hawana magari, mimi ndio niko nayo. Amen. Kwa hivyo sasa mimi ndio nina sababu ya kusema Mungu wa mama mwanzilishi. Mhubiri waja, sikiza mhubiri. Amen. Sasa basi, mhubiri karibu. Mhubiri karibu. Sikiza mhubiri, ana maneno mazuri. Huyu mhubiri wachana naye, hii dunia aliizunguka yeye. Na ninamheshimu sana huyu mhubiri, ni babangu, hata kwake huenda tena naye hunichinjia hata kuku huyu mzee. Amen. Kuku huchinjwa na huyu mzee kwa mimi. Mungu akubariki sana. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naona kila mmoja sauti haitoki, najua kwa sababu ya majonzi, lakini Mungu ndiye aliyeona ni sawa amchukue huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata kama ninaomba, nikiomba Mungu wa mwanzilishi, Mungu anasikia. Kwa ajili ya hilo siwezi kufanya lolote mpaka nimtaje. Wengine hukwazika sawa, lakini mimi na sababu kama vile alivyosema Mhubiri wetu Duncan, ninashukuru sana, maana nikitaja hivyo napona. Sitaki nianze kushuhudia, maana nikianza kushuhudia hata hilo neno litapotea. Maana mtu aliyesoma anajua madaktari, daktari mzungu, si mzungu jina, mzungu mweupe kutoka Ulaya, lakini nina ugonjwa, nikienda yeye asema ni mzima na ni mgonjwa. Nikasikia kuna missionary Elisha. Kwanza hii dini ya makofi sikuipenda, nilikuwa napenda kule kuimba ni kama twenda mbinguni, lakini nashukuru Mungu nisije nikachukua muda mrefu. Ilikuwa ni dakika 15 tu, zikizidi 20. Ule ugonjwa ulikuwa nao, ilikuwa nikiingia kwa gari nasikia kupiga kelele. Kwetu ni Gongoni huko kupita Malindi. Nikiingia gari Mombasa naenda, nikifika Shanzu namwambia kondakta gonga nishuke, na nimelipa tikiti. Mimi nikitaja Mungu wa mwanzilishi, nina hakika kabisa huyo ni Mungu. Tena nasikia maombi, tena anaponya, ana mambo mengi ambayo hufanya huyo Mungu, maanake hii dunia ni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni, ni mimi ambaye nimeambiwa nizungumze. Kuna wahubiri ambao wako mbele zangu sana, lakini mimi ndiye nimeambiwa nizungumze neno. Juzi nilizungumza hapo na jioni, nikasema kwa ajili ya kutokuwa na mipaka, Adamu akapitia mahali sipo, na hiyo hali iko hata sasa. Si watu wa kuweka mipaka ya Mungu. Kwa ajili ya hilo hakijaondoka hiki kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama tunashika la Mungu sawa sawa, huyo Mungu pengine huko nyuma ingefikia mahali angesema nakiondoa hiyo. Lakini akiangalia hivi, kuna mahali nilisoma katika Isaya, Isaya alilia anasema kifo jameni inafanya wanadamu wana huzuni, we Mungu vipi? Akaamua njoo kwa kijiji. Kulikuwa kuna mtu mashuhuri pale ambaye anapendwa na watu wengi, akaondoka. Mungu akamuondoa roho yake. Isaya akaambiwa na Mungu, nenda kando kidogo. Akaenda akakaa huko kando. Ilipofika jioni, arudi ule mji ambao kumeondolewa huyu, watu wana shangwe, wameweka pombe zao kule, wanacheza, wamechinja. Akaulizwa Isaya, je, nitaacha hiki kifo kiende? Si unaona wana raha wenyewe. Kwa hivyo kiko mpaka Yesu aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho sisi tufanye, tusikilize sana neno la Mungu, maana hapo kwenye ambapo uzima upo. Tena si uzima huu wa hapa duniani tu, kuna uzima wa milele. Tumekosea ndiyo, lakini Mungu akaona hawa wakisikiliza neno, hawa wakimsikia mwanangu, hawa wakisikiliza neno la mwanangu, hawa watu watakaa salama. Ndio akamleta mwanawe Yesu Kristo kwa ajili yetu, maana hali yetu haikupendeza Mungu. Ndio Yesu akaja. Hata kama umekosea vipi, hata kama umemkosea Mungu vipi, lakini ukimkubali Bwana Yesu, Bwana Yesu anatupa tumaini. Mji huu ni mji wa watu wanyenyekevu sana, kupitia kwa huyu mama na ule mzee. Nilikuwa Kibera nikawahubiri, akanichukua mpaka nyumbani kwake ule mzee. Watu wanyenyekevu tu, Mtu ambaye ana cheo kikubwa, lakini hata huwezi kujua. Na wameishi hivyo na mama mpaka mama ametuacha. Lakini ni mji mzuri wa watu wazuri, watu wa kupenda Mungu. Kwa hivyo Mungu akaona ni heri Yesu aende. Hawa ambao wamekosea ni watu ambao wanaenda huku na huku na kuchukiza Mungu. Hawa watu waokolewe hao. Lakini kitu kikubwa kabisa, ili uwe salama, ni uwe mtu wa kusikiliza neno la Mungu, kama vile mama aliambia watoto wake, kama hivyo mwenyewe alisema, sikilizeni wahubiri. Tusome Mithali 1:33. Ukiwa mtu wa kusikiliza hili neno, jameni, utakaa salama, utakuwa huwezi kuogopa mabaya kama haya, maana unatumaini kwa yoyote ambaye anasikiza hili neno amemkubali Bwana Yesu atamuona Mungu. Sijui nani atasoma ili tuende mbele. Mungu aliona vyema amlete mtoto mwanawe wa pekee, hana wa kike, hana wa kiume wawili, wala hakuzaa pacha. Moja tu, Yesu Kristo. Na yeye kupitia kwake sisi tunapona, sisi tunaokolewa, sisi tunakubalika kwa Mungu, kwa sababu yeye ni mpatanishi mkuu. Soma kama umepata chini hapo.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila asikilizaye neno, si kusikia. Unaweza kusikia sikio hili kutoka na huku, lakini kusikiliza ni kukaa na kutafakari hayo maneno ya Mungu. Biblia inasema utakaa salama, hata mabaya yakija hutaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kifo kiko, lakini aliyeshinda kifo ni Bwana Yesu pekee yake. Yeye ndiye aliyekishinda pale msalabani, akaingia kaburini, akafufuka, akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwamini yeye, hata sisi nasi japokuwa tutaondoka, lakini tunatumaini la kuwa tunaenda kwa Mungu kwa sababu tunashika hilo neno la Mungu. Soma tena. Nimesema dakika 15, izidi 20. Si ibada ndefu. Soma tena.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri 8:8. Mhubiri 8:8. Hii Mungu akifanya hivi, yeye anajua. Anajua wale ambao walikuwa nakaa na huyu mtu, kama huyu mama, ambao walikuwa na huyu mama watahuzunika kwa sababu alitenda mengi mazuri kwa hii familia. Watahuzunika, lakini hana mshauri. Somo 8:8 Mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunatumaini, ijapokuwa mama ameondoka, sote njia ni hiyo. Hata wakati wa kuwa unaenda ukauma meno hutaki tena, utaenda hivyo hivyo, maana sote tunapita na hapo. Tumaini letu ni kwa kuwa tunamwamini Bwana Yesu. Yesu ndiye anayejua roho zetu huko mbinguni zitawekwa wapi, yule ambaye anamwamini. Soma kama umepata. Mhubiri.
Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuiaye roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamwokoa yule aliyeuzuia.
Tusome tena, maana ni cha mwisho.
Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuiaye roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamwokoa yule aliyeuzoea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukizoea mabaya, wewe mwenyewe hata wakati wa kuondoka unajua unaenda wapi. Lakini ikiwa ni mtu mzuri na umemkubali Bwana Yesu, yeye ndiye atakayekupokea, maana yeye anajua kote, anajua sehemu yote ambayo mwanadamu huenda. Utazaliwa mbegu kutoka mbinguni ingie kwa mwanadamu, uzaliwe tena, ifike mahali kwa kuwa uondoke uingie kaburini. Sisi tukiingia hatutoki, lakini Bwana Yesu anajua yote. Yeye alitoka mbinguni akaja hapa duniani akafa, akaenda kuzimu, anakujua, alafu akatoka mzima akaenda mbinguni tena. Sisi tukienda tumeenda, tukiwekwa katika hiyo kaburi hakuna kitu kitakachofufuka hapo, hata ni mifupa ndio itabaki. Lakini Bwana Yesu aliingia akatoka, kuonyesha yeye ana uwezo mwingi. Mimi nawaomba ndugu zangu, wamama, wazee, huku kwetu hiki kifo hakitakikani kabisa. Hata kifo nikitafutwe tena, hawatakijua kiko wapi, waende wakitupe. Kilitupwa we, kilitupwa, kikatupwa, leo kiko. Wale wanaotupa sijui wanatupa nini, lakini ni kwa ajili ya kuwa hawana tumaini, ni kwa kuwa hawamjui Yesu. Lakini vile ulivyo ukamkubali huyu Bwana Yesu, unakuwa kama vile mama ameishi mpaka dakika ya mwisho, anaambiwa twende ukatibiwe, anasema niacheni. Na nikawa alikuwa angelazimishwa kuingia, roho ikakatika. Tumalize na Yohana 3:16. Vile tulivyo, kama tungemkubali huyu Yesu, vile tulivyo, yeye ameenda, lakini vile tulivyo, hata mimi vile nilivyo, lakini mimi nashukuru Mungu, nilisikia sifa ya Mungu wa missionary Elisha Chitali na mama mwanzilishi. Niliposikia hiyo sifa, mimi nikaenda mwaka wa 80. Sijamwacha huyu Mungu. Na sikuwa mtu wa kuamini hivyo, lakini kwa mafundisho, kwa kusikiliza, naona nimedumu katika imani. Soma kama umepata ili niombe. 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna kitu ati ukimwamini huyu Bwana Yesu kuna uzima, si uzima wa miaka fulani halafu ufe, ni uzima wa kuendelea. Maana hata huu mwili ukirudi mavumbini, roho Mungu anaichukua na unakuwa mzima, hakuna kufa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukimwamini huyu Yesu ambaye huyo Mungu mwenyewe sisi tulimkosea mahali pazuri, tukamkosea mpaka tukafukuzwa. Huyo mzee wa kwanza alifanya kufukuzwa, akalia arudi, havikuwa. Kizazi chake kikaondolewa, ikaja kingine cha Nuhu. Mungu akiangalia mienendo ya mwanadamu hajageuka, yuko hivi. Ni nani ataenda kuokoa ulimwengu? Yesu akasema nitaenda, na anaokoa hata saa hii. Hapa kuna wahubiri, Hivi mimi namaliza, lakini ukasema jameni, nasikia kumpokea wewe Yesu ili nikifa nipate uzima tena, maana yeye ana uzima wa milele. Alituona jinsi yetu si nzuri, tu watu wa kuteta, tu watu wa kulewa, hata kusahau nyumba zetu, tu watu wa mambo mengi tu ambayo haimpendezi Mungu, lakini akaona ni heri mwanawe aje kwa ajili ya roho zetu tuishi milele. Au kinasemaje? Ili niombe. Maana jinsi hii,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja tuna jinsi zetu tulivyo, tusijitetee. Mimi hata ningependa umati wote uwe unamtafuta Yesu. Kanisa tunayo hapo Mtwapa na tunazo nyingi tu, hata Bomani ziko. Tafuta Mungu, Mungu ambaye ukiombewa anasikia, ukiomba mwenyewe pia anasikia, ili huu uzima wa milele huu, maana ukisikia umeingia kwa moyo wako, hata kifo hutogopa, maana tayari Yesu yuko ndani yako na yeye ana uzima wa milele, utakuwa umeupokea kabisa. Bila hivyo utaogopa kifo na kifo kitakuja tu. Mbe macho. Asante na shukuru Mungu amwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kemzu. Ninakushukuru kwa jioni ya leo. Ni wakati ya Mungu wa kuomboleza. Tuna majonzi mengi, familia ina majonzi, inasikitika, maana mpendwa wao mama huyu ameondoka kwao. Lakini wewe Mungu ni Mungu wa kufariji, huwezi kuacha nyumba iwe itakuwa na majonzi hivi. Naamini neno lako, vile ambavyo walikuwa wakisikia wahubiri, vile ambavyo walikuwa wakisikia mahubiri, naamini Mungu unaenda kuwafariji, maana wewe ndiye mtawala wa mioyo yao. Nami ninakushukuru nikiamini utatuliza kila mmoja, hata kama ni majonzi, lakini si majonzi ya ukata tamaa, ni majonzi ya kuamini mama ameingia mbinguni. Nami nakushukuru kwa jioni hii. Ninaamini huu ni mwanzo wa kutayarisha mazishi. Naamini utatupa nguvu, utatupa njia, utatulinda ili hata tukienda Mariakani tukaweze kumstiri huyu mama kwa amani. Ninaomba haya nikiamini Mungu umesikia na umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Mimi kwa niaba yangu binafsi na familia yangu na pia kwa niaba ya mzee Charo na familia yake, ningetaka kuchukua nafasi hii kumpa shukurani hawa wafuatao. Kwanza nataka kuwapa shukurani kanisa la Miracle Pentecostal Church la hapa Mtwapa kwa juhudi zao ambazo walizifanya hata kabla mama hajaaga dunia. Walikuwa karibu naye sana kwa maombi, na pia vile vile ilipofika dakika ya mwisho walikuwa karibu nasi, walikuwa wakitupatia ufariji, faraja nzito ambazo faraja hizo zinathibitishwa na yale ambayo umeyaona hapa, kuanzia mzee na watoto kusimama kidete bila kutoa machozi wakizungumza juu ya mama yao ambaye amelala hapa. Hiyo si mengine bali ni sababu ya maombi, si hapa Mtwapa tu peke yake, kuna kule Mariakani, kuna kule Nairobi, ama kama vile ndugu Mumba alivyosema, hata Athi River walikuwa wako pamoja nasi. Kwa hivyo namshukuru kanisa. Tutaenda kuzungumza zaidi tukiwa Mariakani Lakini kwa sasa shukrani. Basi pia vile vile ningetaka kuwapa shukrani jamii ya ambayo inakuwa na uhusiano na Mzee Charo, kwa sababu baada ya hiki kifo tulipokuja hapa Jumatatu asubuhi, tulikuja kuta kuna watu wengi wamekuja kuramka, na hao watu walijaribu kumpatia faraja mzee, tukakaa tukapanga vile itakavyokuwa, ndivyo mnaona utaratibu unaendelea. Na pia ningetaka kutoa shukrani zangu kwa majirani ambao ni wa hapa kwetu, walikuwa na sisi unyo kwa unyo, wametusaidia si mchana si usiku tangu tulipopata jambo hili, wamekuwa watu wema. Ndio hapo tukasema mama, kwa sababu hata ziko hapa hata ziko kule Mariakani, tuombe siku, tuombe milele waweze kuleta mwili wa mama hapa, tuje kuwe na service, alafu wale majirani wa hapa ambao hawataweza kwenda kule Mariakani waweze kuona mwili wa mama mara ya mwisho. Nashukuru sana majirani kwa mapenzi yenu ambayo mlionyesha katika familia hii. Na pia vile vile kuna wale ambao walimsaidia mama dakika za mwisho, walijaribu sana kuweza kumfanya mama awe pamoja nasi, lakini kwa vile siku zake zilikuwa zimefika, akaondoka mbele ya madaktari. Hakuwa alikufia hapa nyumbani, lakini alikuwa katika mikono ya tabibu. Manake mtu asije akasema labda aliyoachwa akiwa anatazamwa bila kuhudumiwa. Kulikuwa na wahudumu ambao walikuwa wanamsaidia, na hali ilipokuwa ni mbaya ndio ikaitwa ambulance ije mbebe aende kwa matibabu zaidi, lakini haikuwezekana. Basi ningetaka pia kuwapa shukrani hasa wale ambao wamepata nafasi siku hii ya leo kuja hapa, na watu wametoka mbalimbali, nimewaona na nashukuru kwa kuja kwenu. Ningemwomba kama itawezekana hapo kesho kutwa, ambapo ni Jumamosi ya tarehe 2, tuwe tutakuwa pamoja kwa mazishi kule Mariakani. Sitarudia kwa sababu imesemwa, mwili utatoka hapa uende kule Milele, alafu day after ngoje mpaka Jumamosi ndio mwili upelekwe kule Mariakani. Nafikiri tuko na mawasiliano, wale ambao wanaenda Mariakani utajipanga, kuna simu kama kutakuwa na mambo ya zaidi, lakini saa za kutoa mwili ni saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi ndio mwili utatoka pale Milele kuelekea Mariakani. Kwa hivyo kama unataka kuandamana na mwili, ni ujaribu kujipanga, fike pale Milele mapema saa hizo hizo za 12. Kwa hivyo nashukuru, ningemwombea tu ya kwamba kutoka hapa kirudi majumbani, mzidi kuombea hii familia, na pia mkakute wale ambao mmewacha huko nyumbani ni wazima, ili tuombe zaidi, Mungu atuwezeshe kufika tarehe 2 tumshindikize mama kwa imani. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu ambariki. Asante.